Huku serikali ya kaunti ya Busia ikianzisha zoezi la kutoa chanjo ya pili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, serikali hiyo imeitaka serikali kuu kutenga fedha zaidi kwa serikali za mpakani ambazo zinahudumia idadi kubwa ya wagonjwa wakiwemo madereva wa trela na raia wa nchi jirani. Robert Malala akamilisha.
Kulingana na afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Jonathan Ino, serikali kuu inastahili kupatia kipaumbele kaunti ya Busia na kaunti zingine za mpakani na kuongeza mgao katika sekta ya afya ili kukimu idadi ya wagonjwa, ikizingatiwa kwa asilimia 30 ya wagonjwa hao wanatoka katika taifa jirani la Uganda na mataifa mengine.
Up to today, we have vaccinated, that's the first dose, we have vaccinated 9,769 people. Of those critical workers that I've talked about, of those cohorts that I've talked about, we have so far done 9,769. We do not charge COVID-19 patients. We treat them for free. And that one is putting a tall order on us, especially on our drugs, food and all that. Being in the border, we also take care of some clients who even come all the way from Uganda. Nearly almost 30% of the clients that we take care of also come from Uganda. And that's why sometimes we can request the national government to put some consideration in border counties. We are not only talking of Busia, but we are talking border counties like Busia here, Migori, the likes of Mandera and all that, because some of these borders are porous.
Akiongea mjini Busia, afisa huyo amesema kuwa tayari wameanzisha chanjo ya dozi ya pili ya virusi vya korona, huku akiwarai wenyeji wa kaunti hiyo kuchangamkia zoezi hilo ili kujikinga na virusi hivyo.
We have started the second dose, which we started on 2nd of June. That was on Wednesday. And up to today, we have vaccinated the people who have got a repeat dose or the second booster dose. We have done 63. We still have adequate vaccine balances of 2,280. May not be enough, but we believe that we shall get a backup from the national government through our Kenya Medical Supplies Agency regional depot at Kakamega, which we appeal to all those who are vaccinated. We believe they were receiving messages in their phones telling them when they were supposed to get the second dose, so that they get adequate protection against COVID-19.
Aidha, amewarai wenyeji wa kaunti ya Busia kuendelea kufuata maagizo ya Wizara ya Afya ili kuzuia msambao wa virusi hivyo hata baada ya kupokea chanjo ya pili.
The vaccine will offer protection, but it does not mean that we stop following the MOH guidelines. And as the old adage goes that prevention is better than cure, if we follow those preventive measures, then we will spend very less.
Aidha, baadhi ya wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Busia wakiongozwa na Faustin Nanjala wamethibitisha kuwa tayari wamepokea chanjo ya pili.
Nimepata dosi ya pili na ninajisikia vizuri kwa maana ninaona kama nimepata prevention against this COVID infection fully.
Kufikia sasa, kaunti ya Busia imefanya zaidi ya vipimo 100,000 huku watu 4,000 wakipatikana na virusi hivyo, japo ni watatu pekee waliaga dunia. Licha ya kwamba chanjo ya pili imeanza, kaunti ya Busia inapokea idadi kubwa ya wenyeji kutoka taifa la Uganda wakiingia hapa nchini ama katika hospitali ya rufaa ya Busia na kupokea chanjo hiyo. Ina maana kwamba kaunti ya Busia pamoja na kaunti zingine ambazo ziko mpakani zinahitaji rasilimali zaidi ili kuweza kukimu idadi ya wenyeji. Robert Malala, Nyota TV, katika hospitali ya rufaa ya Busia, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatutamatishia awamu ya kwanza ya taarifa.